Yes, karibu sana mtazamaji wa WinWin Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kuweza kuyazungumza mengi kwenye vuguvugu la uchaguzi mwaka 2020. Jina langu ni Sada Mzinga ambaye tutakuwa pamoja hadi tamati mwa kipindi kuweza kuangalia kile ambacho kinajiri katika majimbo mbalimbali. Lakini pia tuliweza kuzungumzia na tukapata chambuzi kuhusiana na majimbo mbalimbali. Hasa tuliweza kuzungumzia kuhusiana na jimbo la Kawe, lakini tulivyotoka Kawe tukaja moja kwa moja hadi hapa jijini Mwanza kwenye jimbo la Nyamagana, jinsi linavyoendelea. Lakini leo tuko hadi mjini Mbeya kuweza kutizama kile ambacho kinajiri kwenye swala zima la vuguvugu la uchaguzi. Na Mbeya mjini hapo tunafahamu yupo Tulia Ackson, lakini akitokea chama cha CCM, lakini pia bila kumsahau Joseph Mbilinyi aka akifahamika kwa jina la Sugu, ambaye yeye anatokea chama cha Chadema. Lakini pia humu ndani siko peke yangu, nipo na mchambuzi wangu ambaye yeye anatupa tathmini nzima kuhusiana na swala zima la uchaguzi kwa wagombea wa ubunge hasa. Bana, karibu sana.
Shukran, shukran sana.
Na mtazamaji angeweza kukufahamu kwa majina. Leo tuko na nani hapa studio kwa ajili ya kufahamu kile ambacho tunakijadili kuelekea kwenye vuguvugu la uchaguzi mwaka 2020?
Shukran sana. Mi naitwa Nyanda Alex, ni mchambuzi wa masuala ya jamii, kiuchumi pia na kisiasa.
Naam. Bwana Nyanda, karibu sana tuweze kufahamu kuhusiana na swala zima la vuguvugu la uchaguzi. Kama ambavyo umeweza kusikia na kufahamu kwamba leo tunaangazia jimbo la Mbeya mjini, ambapo katika jimbo la Mbeya mjini tunakutana na Tulia Ackson akitokea chama cha CCM, lakini pia bila kumsahau Joseph Mbilinyi aka Sugu kutokea Chadema. Tunataka tupate tathmini nzima kuhusiana na vuguvugu hili la uchaguzi. Hawa ni mahasimu wawili tunafahamu, lakini pia bila kusahau cheo cha Tulia Ackson, yeye akifahamika kama naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lililopita. Tathmini yako nzima ikoje hadi hivi sasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Shukrani. Na nadhani moja kwa moja ukiangalia jimbo la Mbeya mjini ni jimbo timamu, ni jimbo timamu ambalo limekuwa miongoni mwa majimbo makini sana, na ni majimbo ambayo kwenye vyama vyote vya simu vya kisiasa vilikuwa ni majimbo yanayoangazia, kwa sababu tayari ni jiji, ni jimbo kubwa, ni jimbo ambalo pia kiuchumi linakuwa kwa sababu kimsingi limeshapanda kwenye hadhi ya jiji.
Naam.
Kwa hiyo ukiwaangalia wagombea, ukiachana na hadhi ya vyama vyao, kwa hao wagombea wawili ambao sasa ndo wameshika hatamu sana kwa maana ya kupingana zaidi.
Naam.
Ukimwangalia Ackson Tulia ni mama ambaye kwanza ni msomi, lakini mbali na hapo pia alipata ridhaa ya kuingia bungeni kupitia viti maalum vile vya Mheshimiwa Rais.
Yes.
Na ukimwangalia pia Mama Tulia pia kabla hajaanza kuomba ubunge huu alianza kujaribu kufanya maendeleo ambayo pia tafsiri yake tangu mwanzo wapinzani walijaribu kuona kama ni namna ya kutafuta mazingira kwamba ajitengeneze nafasi ya kuja kugombea ubunge. Hiyo ilionekana mwanzo. Lakini pia ukimwangalia mgombea Sugu ambaye pia ndo alikuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ni kijana kwanza, lakini pia ni mtu aliyetoka chini sana.
Sawa sawa.
Alianzia kwenye sanaa, lakini pia ni mtu ambaye watu wa Mbeya wamemchukulia kama rais wao. Kwa hiyo ukiangalia licha ya Tulia kufanya vitu vingi, lakini bado impact kubwa alikuwa anaibeba Bwana Sugu kwa sababu tayari alikuwa amehodhi lile jimbo la Mbeya.
Jimbo pia.
Sasa ukiwaangalia kwenye platform ya siasa, hawa watu wawili wanakutana kwa sababu ni kama wanakimbizana kwenye nguvu. Huyu tayari ana hazina ya watu, huyu tayari ana hazina ya vitu vichache alivyovifanya.
Vifanya.
Kwa hiyo ni mvutano kidogo ambao wao inabidi sasa watumie impact ya kurushiana maneno ili angalau kuonyesha weakness ya mwenzake ili waweze kupata nini nafasi.
Naam.
Lakini hayo yote yanaweza kufanyika, lakini kikubwa nadhani siasa safi inaendelea Mbeya, mchezo mzuri huko Mbeya. Kwa hiyo mimi naiona kama Mbeya inang'aa sasa.
Na tukiangalia Tulia Ackson yeye alipitia kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tumeona kazi zake pia anazozifanya akiwa bungeni na kuweza kuwaongoza baadhi ya wabunge pale mjengoni. Unategemea nini sasa kwenye hii uchaguzi ambao unaenda kufanyika kwa hivi sasa, kwa sababu yeye anakuja na hoja na vitu ambavyo ameweza kuvifanya pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Miongoni mwa majimbo magumu kwa Chama cha Mapinduzi nadhani ni miongoni mwao ni Mbeya. Mbeya ni jimbo gumu sana kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu Mbeya imeshikiliwa nadhani miaka 10 sasa hivi ya mfululizo kwa upinzani. Lakini licha ya hapo pia popularity kubwa ya Mbeya, ukiangalia watu wa Mbeya mjini Wengi wanahodhi bendera ya upinzani. Kwa hiyo ukiangalia background fupi ya Mama Tulia, ni kiongozi ambaye alionekana bungeni, kuna namna alivyokuwa anaongoza, namna ya uongozi wake bungeni alionekana akilaumiwa sana na wapinzani kwa namna alivyokuwa anawatreat.
Naam.
Kwa hiyo ya kwenda kupata nafasi ya moja kwa moja kwa Mbeya ambayo ni platform sasa ya upinzani, naona anapata ugumu kwa sababu tayari walikuwa wanamwangalia anachokifanya bungeni. Kwa hiyo kama ni kutokupendezwa naye, walianza kutokupendezwa naye bungeni kwa namna alivyokuwa anaongoza na malalamiko yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo ile inampa tayari dosari kubwa kwa watu wa Mbeya ambao watu wengi wa Mbeya wanahodhi bendera ya upinzani.
Haya, mtazamaji wa WinWin Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika vuguvugu za uchaguzi mwaka 2020, kama ambavyo tumekujuza, leo tupo katika jimbo la Mbeya mjini tukiangazia kuhusiana na mahasimu wawili, Tulia Ackson akitokea chama cha CCM, lakini pia Joseph Mbilinyi aka Sugu yeye akitokea Chadema, tukiweza kuangazia kile ambacho wanakifanya kwenye jimbo la Mbeya mjini. Tupate fursa ya kusikiliza baadhi tu kwa uchache ule mkutano waliokuwa wakiufanya, alafu tarejea kwa ajili ya kuja kuhitimisha nikiwa mimi pamoja na mchambuzi wangu hapa tukijadiliana mawili matatu, akifahamika kwa jina la Nyanda.
Itifaki imezingatiwa. Naomba niwahakikishie kwamba hii ndio Mbeya na huu ndio mpango mzima. Hakuna hapa kupita bila kupingwa. Kupita bila kupingwa sasa. Kupita bila kupingwa sasa. Pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa, hii ndio Mbeya, hawa ndio watu. Hizi ni kura, haya sio mawe. Mbeya tuko imara leo kuliko jana. Pamoja na kutuzuia mikutano kwa miaka 5. Mwana Mbeya, nyinyi ni mashahidi. Katika miaka 5 mbunge wenu amepiga mikutano miwili tu.
Sasa hivi tunapokueleza Mwanasinde mambo tutakayoyafanya hapa, tunatafuta kushika dola. Tukishashika sisi dola, kila kitu ni cha CCM. Usijinadi wewe eti umefanya kwa hela ipi? Hela tunakusanya sisi kodi na ndio tunaosema ziende wapi? Safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge anayesema ndio bungeni kwa ajili ya maendeleo ya Wanambeya, sio anayesema hapana kwa kila kitu kwa maendeleo ya Wanambeya. Safari hii tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. CCM oye! CCM oye! Safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki. Tunachagua Tulia anayetulia bungeni.
Kiangazia kuhusiana na mahasimu wawili, Tulia Ackson akitokea chama cha CCM, lakini pia Joseph Mbilinyi aka Sugu yeye akitokea Chadema, tukiweza kuangazia kile ambacho wanakifanya kwenye jimbo la Mbeya mjini. Kuhitimisha nikiwa mimi pamoja na mchambuzi wangu hapa tukijadiliana mawili matatu, akifahamika kwa jina la Nyanda Alex. Mimi ni Sada Mzinga.